Tunapoelekea kwenye siku ya kimataifa mtoto wa kike duniani, tunayo mambo mengi ya kuwaeleza Watanzania jinsi ambavyo tumekuwa serikali ikifanya kuhakikisha mtoto huyu anapata haki zake na anakuwa salama mpaka anafikia utu uzima, yani anapita miaka 18. Eneo mojawapo tunaloanza nalo ni eneo la kule mtoto anakokwenda shuleni kusoma. Darasa la kwanza mpaka anamaliza shule ya msingi anakwenda sekondari. Tunakimaliza form 4 tunaona kwamba labda amevuka miaka 18. Mule shuleni mle tumekuwa tukisikia ukatili kwa watoto unafanyika kwa 40%. Hivyo serikali mwaka 2022 Juni tulizindua mpango wa uanzishaji wa madawati ya ulinzi wa watoto mashuleni tukishirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwongozo tukauzindua na utekelezaji unaendelea. Sasa hivi tunazo shule nyingi za msingi na sekondari ambazo madawati haya yanafanya kazi. Na inakuwaje? Wale watoto wenyewe wanamchagua mwalimu wao wa kike na wa kiume wanayeona huyu anawafaa. Halafu kunakuwa na uwakilishi wa watoto kutoka kila darasa, wa kike na wa kiume, pamoja na wenye ulemavu. Kwa hiyo masuala mengine yote yanayohusu tetesi, matukio ya ukatili katika hayo madarasa yao, wao kama viongozi wanayapokea, wanayapeleka kwenye kamati yao hiyo ya dawati la ulinzi, wanayajadili. Mule ndani maafisa ustawi wa jamii wanayafuatilia, pamoja na maafisa maendeleo, pamoja na maafisa elimu kata husika zilizoko hizo shule. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda takribani tunafikia kama shule 2000, na tunapokwenda kumaliza mwaka huu na kuanza mwaka mpya tayari tumepokea fedha ambazo zitatusaidia kusukuma elimu na kuchochea uanzishwaji wa haya masuala ya madawati ya ulinzi wa watoto mashuleni. Lakini hii haitoshi, kwa sababu ukatili pia unatokea majumbani kwa 60%. Nini serikali inafanya? Tuko kwenye kuchochea kasi ya mpango tuliozindua mwaka 2021 wa malezi na makuzi ya watoto kuanzia hapa miaka 3 mpaka miaka 8, ambapo ubongo unakuwa kwa 70% mpaka 80. Tunajenga vituo hivi vya malezi na makuzi kwenye jamii. Mpaka sasa hivi takriban vituo 300 vipo kama tulivyosema kwenye hotuba yetu ya bajeti, lakini kwenye shule zinazomilikiwa na sekta binafsi, zile tunasema day care center, pia mafunzo haya yanatolewa. Lengo letu tusisubiri mtoto awe mkubwa ndio tuanze kuongea naye. Wazazi wake wanapoenda kutafuta shughuli za kiuchumi huku na kule, huyu mtoto anaachwa wapi? Anaachwa na msaidizi wa kazi za nyumbani ambaye hajaandaliwa? Hapana, anapelekwa kwenye hizi center za jamii. Huko sasa ndio wale wataalamu watamtengeneza yule mtoto, mafunzo ya awali, masuala ya lishe, masuala ya afya kama kupata chanjo, kucheza michezo ya kitoto ya awali. Akirudi nyumbani mtoto hajabeba kila kitu ambacho angekisikia akiwa nyumbani ambacho hakina utaratibu mzuri. Hivyo wakufunzi watakaoenda kufundisha mikoani wameshasomeshwa wiki iliyopita kama 25. Tunaendelea hivyo kuiumba hii program. Hii ni kwa uchache, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tunavyofahamu, huwezi kufanya tu haya mambo ya madawati ukafanya na mambo ya hizi shule za makuzi na malezi. Lazima kwenye elimu uondoe vikwazo. Ameondoa vikwazo, elimu ni bure, wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Baadaye kutakuwa na utaratibu mwingine. Lakini wasichana hawa waliokwama kwama njiani kwa changamoto mbalimbali wanarejeshwa shuleni wakaendelee na masomo.